Niwapongeze sana kwa sababu hatua mliofikia leo inaashiria kwamba mtaji wa banki hii umekuwa kutoka bilioni 2 mkaenda bilioni 5 na sasa mmezidi 15, ndio maana mmekuwa benki ya biashara. Maana yake mnachangia katika kukua kwa uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana Mwanga Hakika Bank kwa hatua hizo ambazo mmezichukua. Na sote tunafahamu pamoja na mambo mengine ambayo yamezungumzwa hapa na mwenyekiti na wengine waliozungumza, sote tunajua kwamba mafanikio ya sekta hii ya kibenki yanategemea sana usalama wa nchi. Usalama wa nchi, lakini pia ubora wa sera na sheria ambazo zinaendesha nchi pamoja na utulivu wa uchumi wa nchi yetu. Na katika hili kipekee kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kulipeleka taifa letu mbele. Kwa upande wa bunge, sisi tunafanya hiyo kazi ya kutunga sheria, lakini kazi ya kukuza uchumi ni kazi ya serikali. Ni vizuri pia kuzungumzia kwa ufupi changamoto zilizopo kwenye sekta hii. Mojawapo ya changamoto hizi ni kuwepo kwa makato makubwa ya kutuma na kupokea fedha na kutunza fedha kwenye akaunti za benki. Lakini tunatamani kile kiasi kiwe ni kidogo, kisimuumize yule mteja ambaye anakuja kuhudumiwa hapa. Kwa hiyo yale makato makubwa makubwa ya benki yakipungua yatatufanya hata sisi wengine ambao hamjatuokota, lakini tutakuja tukikimbilia huku kwenye mwanga wa uhakika. Jambo lingine ni utozaji wa bima kwa mkupuo, kwa sababu mtu anapokuja kuomba mkopo huwa inaanza kwa kukatwa bima, maana anaweza kuchukua mkopo leo alafu kesho likatokea lile ambalo lipo kwenye bima, kwa hiyo huwa inakatwa mapema. Hilo nalo mngejaribu kutazama namna ambavyo, kwa sababu ule mkopo unaanza kulipwa baada ya muda fulani, mnaweza kuweka mazingira ambayo badala ya huyu mkopaji, hasa wale wanaokopa kidogo, kwa sababu zile pesa anakuwa yani amezihesabia zote. Akisema anaenda kukopa 200,000, basi anajua 200,000 anaipata, anashangaa imepungua. Unaweza ukahisi kwenye 200,000 ile unayokata ni kidogo, lakini kwake yeye ni kubwa, kwa sababu ni mkopaji mdogo. Kwa hiyo mnaweza kuweka mazingira pengine tofauti kati ya hawa ambao ni wakopaji wakubwa na hawa wakopaji wadogo. Changamoto nyingine huwa ni mikopo chechefu. Na hapa niwapongeze tena Mwanga Hakika Bank kwa kupunguza mikopo chechefu kutoka asilimia 17 mpaka asilimia 5.49. Sasa hii ni changamoto kubwa, na sasa kwa sababu mmeshakuwa banki ya kibiashara, tunatamani hii 5.49 mmeshashuka kwa sababu ilikuwa mbali sana 17, lakini tunatamani hii ishuke zaidi ya hapo, ili huko mnakoenda sasa mambo yote yawe vizuri.
Sisi kama serikali, cha kwanza tumetumwa na Mheshimiwa Rais kukusanya mapato, kukusanya kodi kwa ajili ya kusaidia maendeleo makubwa ya nchi ya wilaya ya Kinondoni na Tanzania nzima. Katika wilaya ya Kinondoni tuna mikoa miwili ya kikodi, na mkoa wa kikodi wa Tegeta na mkoa wa kikodi wa Kinondoni. Na mikoa hii ya kikodi kwa mwaka uliopita Kinondoni peke yake tulifikia kukusanya bilioni 800, bilioni 753 mkoa wa Kinondoni, na mkoa wa Tegeta bilioni 100. Mbele yako Mheshimiwa Spika, nayo furaha kuambia kwa mikoa miwili yote ya kikodi tuliweza kukusanya mkoa wa kikodi wa Kinondoni bilioni zote 753 ambao ni sawasawa na asilimia 103, tukafanikiwa hilo. Na kwa upande wa mkoa wa kikodi wa Tegeta tulifikia asilimia 100 pia kwa kukusanya asilimia 100.1. Kwa nini Mheshimiwa Spika nasema haya? Mfumo huu rasmi wa kibenki ndio ambao unamsaidia Mheshimiwa Rais kukusanya mapato. Asanteni sana na nawapongeza sana.